Juzi nikawa namsikiliza mzee wetu Magembe akasema leo injili ya kweli imekuwa adimu. Wahubiri wa injili ya kweli wamekuwa adimu. Wasikilizaji wa injili ya kweli wamekuwa adimu. Watu wako radhi wakakuandamane kwenye vitambaa na mafuta, lakini sio kusikia kweli ya Kristo. Masikio yao yamekuwa adimu, macho yao yamekuwa adimu, fahamu zao zimekuwa adimu. Hata wakielezwa hawataki kusikia ile kweli ya Kristo. Wanataka wahubiriwe wanavyovitaka wao, wanavyovipenda wao. Haleluya! Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi wewe ukamwongoza Mungu hata siku moja. Na ndio maana Biblia haimuongozi Mungu, inakuongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno si kwa ajili ya kumuongoza Mungu. Mungu yeye tayari yeye mwenyewe ni neno na anajijua. Biblia ipo kukuongoza wewe. Sasa leo watu wanataka tuwafundishe na kuwahubiria wanavyovitaka wao. Kanisa la Kristo haliko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Hayuko hivyo. Hawezi akafuata unachofuata wewe. Ndio maana akasema tangu zamani mawazo ya mwanadamu ni mabaya, yamejaa udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi. Je, utamalizaje mwendo? Yesu anarudi, alafu jiulize swali, je, nitamalizaje mwendo? Nitamalizaje mwendo? Naomba sana Mungu akufungue masikio na macho ili uelewe hili somo. Katika tafiti za kibiblia, watu wengi wamekuwa na dhihaki, Yesu atarudi lini? Mbona alisema atarudi, atarudi, arudi? Mara zote huwa nawaambia kulikuwa kuna matukio yanatakiwa kutokea kwanza ili Yesu aweze kurudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliposema atarudi, sio kwamba alikuwa ameongea kitu ambacho hakipo, ni kweli anarudi. Bwana asifiwe. Watu wengi tunajua ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Na ndio maana wakati wengine wapendwa wengine walianza vizuri na Mungu, wamefika mahali wamekata tamaa, kwa sababu hata subira yao ikawa imevunjika moyo. Kwa sababu gani? Wameona kila siku tunaambiwa anarudi harudi, kila siku tumeambiwa anarudi harudi. Sikiliza, Mungu kila anachokifanya kipo katika mlengo sahihi, hajawahi kuferi target. Anapotamka jambo manake lipo katika makusudi na mlengo sahihi wa kimungu. Mpaka 2021 matukio 590, 100% yote yamekamilika. Kutoka pale mpaka hapa tulipo yametokea matukio mengi hapa katikati, sivyo kawaida. Taarifa zinaendelea kukusanywa, lakini dalili zote zinaonyesha Yesu wakati wowote chochote kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.